Basi nimkaribishe Baba Askofu Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS. Baba Askofu, walioko mbele yako wengi sana ni vijana na wanatokea katika, kwanza kuna wanachuo wa TMCS, lakini kuna wanafunzi wa sekondari ya Askofu Adiel Mkoba, lakini wako pia wanafunzi wa sekondari ya Mzumbe, lakini kuna wanafunzi vile vile wa shule za msingi. Ndio maana unaona idadi kubwa ni vijana. Kumbe parokia yetu imesheheni vijana wengi. Karibu uweze kuongea nao.
Kanisa la Kisinodi, mbona wanajibu watoto peke yao? Watoto raha. Mnamtupia wapi shetani? Mnamtupia huku mbele? Mnamtupia wapi? Kule, kule wapi? Haya, simameni mumtupe tena. Watoto wa Mzumbe, raha au raha? Safi sana, nafurahi kwamba mtamtupa shetani mpaka awe nyang'a nyang'a kabisa. Ilikuwa ni hamu ya moyo wangu. Leo hamu ya moyo wangu imetimia kwa kuja kusali pamoja nanyi hapa parokiani Mzumbe. Ninakumbuka siku moja kabla ya uaskofusho wangu mlinipokea hapa nilipokuwa nimetokea Ruaha. Tukaja hapa, kapanda mti hapo, sijui bado upo au umekauka. Nitaenda ku upo eh? Nyie ndio mnaomwagilia eh? Usikauke mti wangu ule. Safi sana. Nitaenda kuangalia baadaye. Kwa hiyo nashukuru sana, mlinipokea vizuri sana siku ile. Kwa ngoma, maaskofu wengi walishangaa ngoma zetu za mdundiko, sijui ngoma gani zile. Hapo tulikula chakula na kwa kweli makaribisho yenu yalikuwa mazuri sana. Yaani yalinifanya mimi nijisikie kwamba nina deni hapa Mzumbe. Kumbe leo nimelipa deni langu, moyo wangu umetulia. Tunayo kauli mbiu ya jimbo, kidogo kidogo tuwajibike. Hebu watoto kwanza mnyamaze, nataka niwasikilize hawa watu wengine, manake nyie ndio karibu sauti na wameza wote. Sasa nisije nikafikiri kwamba wale hawasemi, nasema nyie peke yenu. Kidogo kidogo tuwajibike. Hai, watoto peke yenu, kidogo kidogo tuwajibike. Katika nyinyi na hawa wakubwa wenu, nani aliyoshinda sasa? Nyinyi mnaweza bila wazazi kuwapa hela, mtaweza nyinyi wenyewe? Okay, mnaweza bwana. Safi. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya jimbo, kwani tuna changamoto nyingi nyingi, lakini basi kidogo kidogo tutafaulu. Waswahili Wanasema haba na haba. Jamani, hata hayo mnajua nyinyi watoto, mnajua mambo mengi nyinyi. Haba na haba. Kwa hiyo tusisubiri mpaka upate mamilioni ya pesa ndipo utoe. Hicho kidogo unachokitoa, hata kama ni kidogo, Mungu anakuona mpaka moyoni mwako na atakibariki. Kwa hiyo nampongeza sana Baba Paroko kwa kuanzisha ule utaratibu mpya wa ulipaji wa zaka. 1 ya 10 ya pato lako unapompa Mwenyezi Mungu unapata baraka. Kumbe fungu la 10 lipo katika maandiko matakatifu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema umpe 1 ya 10 ya mapato yako. Yeye ambaye amekuumba, amekupa afya, amekupa mali, amekupa uwezo, anaomba 1 tu ya 10 ya pato lako. Wengi tunapata shida, tunashindwa kutoa hiyo. Sasa yeye ambaye amekupa kila kitu ulicho nacho pamoja na hewa hiyo unayovuta, unashindwa, unakataa kumpa 1 ya 10, ujue kwamba unajitafutia balaa. Nashukuru nimeona mwitikio kwenye misa ya kwanza, hata misa hii watu wameleta bahasha zao za pato lao la wiki, sijui la mwezi na kadhalika. Kumbe tuendelee na moyo huo wa kujitoa, na usifikiri mpaka upate mamilioni ya pesa ndipo utoe. Wewe kama unayo shilingi 1,000 katika wiki, labda unapata 1,000, basi ya Mungu ni shilingi 100 tu. Katika 1,000 unachukua shilingi 100 yako, pato la 10 lako la wiki unaiweka. Kama kwa mwezi unapata 10,000, basi 1 ya 10 ni 1,000, umpe Mungu. Kama unapata 100,000 kwa mwezi, 10,000 unampa Mwenyezi Mungu, ndio 1 ya 10 ya pato lako. Tusimwibie Mungu, tusimwibie Mungu. Kama ukimwibia mwanadamu anaweza akakukata panga akakuua. Je, unapomwibia Mungu yule aliyekuumba? Hivyo tuwe na moyo wa kutoa kwa ajili ya kulitegemeza kanisa letu, na mtambue kwamba zaka hiyo mnayotoa 1 ya 10 ya pato lenu, 80% inabaki hapa hapa parokiani kwa ajili ya maendeleo yenu. Ni 20% tu inayokwenda jimboni. Kwa hiyo nawasihi muendelee na moyo huo wa kujitoa, na ninawashukuru sana pia kwa michango mbalimbali mnayoitoa kwa ajili ya kulitegemeza jimbo letu. Mungu atawabariki. Kidogo kidogo tuwajibike. Basi mwisho, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ukarimu wenu. Nilikuwa nimehubiri juu ya ukarimu kwamba ushahidi wa kijani, na nimeona ushahidi wenu kwa kunishika mkono kwa zawadi mlizonipatia baada ya misa hii. Natoa shukrani zangu za dhati na Mungu awarudishie mara 100. Asanteni sana na tusimame kwa baraka. Kwanza nitatoa baraka ya kwangu ya kawaida, alafu nitatoa baraka yetu maalum. Bwana awe nanyi. Ee Mwenyezi Mungu, wewe uliye asili ya baraka zote, tunakuomba sasa uwashushie baraka yako waamini hawa wa parokia ya Mtakatifu Agustino Mzumbe. Uwe mbele yao, uwaongoze Uwe nyuma yao, uwalinde, uwape afya njema ya mwili na ya roho, uwakinge katika hatari zote za mwili na za roho. Wajalie hekima, utaratibu na amani, na yale wanayotamani katika mioyo yao wayapate Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe tangu sasa na hata milele. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani.
Mtukuze Bwana. Tuinamie msalaba, tuinamiane.
Asanteni sana.